Ilikuwaje hiyo hadithi? Hebu nipe Daudi Yanga.
Zamani kipindi kile cha nyuma sisi tulikuwa waanzilishi wa kupenda kuongea na vyombo vya habari. Kipindi hicho tunatukanwa na baadhi ya watu. Sisi tulikuwa wanne. Tulikuwa watano. Alikuwa marehemu Ali, mimi hapa, Daudi Yanga, Frenki, Mzee Mkopi na Jerry Muro.
Jerry Muro huyu kiongozi.
Huyu Jerry Muro kiongozi.
Huyu alipata kwa msemaji wa klabu ya Yanga.
Kipindi hicho sisi tunaongea na vyombo vya habari, Jerry Muro afanye kazi Yanga na Jerry Muro afanye kazi kule IPP Media, afanye huko. Tukiwa naye shabiki, yani yule Jerry Muro ni shabiki wa Yanga ambaye yani unajua yani kama unavyoniona mimi, kama unavyomuona Frenki, yani ile ni Yanga kinoma noma ile yenyewe ile.
Yaani kinoma noma. Kabla hajawa huko kwenye uongozi, lakini mnafahamiana.
Kabla hata hajawa kiongozi tunafahamiana tukiwa na, yani tumefahamiana uwanjani. Kipindi hicho tunaipambania Yanga. Yanga ikihujumiwa tunapambana. Anatupa mwongozo kwa sababu Jerry ni msomi. Kwenye kundi letu sisi yeye ndo alikuwa msomi mkubwa zaidi kuliko mtu yoyote kwenye kundi letu. Yeye ndo akawa anatupa mwongozo, hapa tufanye hivi, hapa tufanye hivi. Unaona? Kweli akawa anatupa mwongozo. Kipindi cha nyuma sisi tulikuwa tukiongea na vyombo vya habari, tulikuwa tunapenda kutumia sana, kwa mfano timu ikitokea imefanya vibaya, tulikuwa naongea shiti, tunatoa kauli ambazo sio nzuri kwenye media. Jerry akawa anatupa mwongozo. Mimi hapa Daudi Yanga, Frank Yanga, siku moja moja alikuwa anakuja Mshamu, huyu Mshamu yule mwenyekiti wetu wa kundi la wakali wa VPB. Mshamu, Mzee Mkopi, muda mwingine Ali Yanga. Ali ndo alikuwa mbishi. Unaona? Akishakunywa tu na sisi tulikuwa tukitaka kwamba tunataka kwa mfano tunataka leo tunataka tunaenda na tulikuwa tunaenda na ajenda kabisa. Leo tuende na hiki. Kweli wote tulikuwa tunashikilia hiki kimoja. Kwa hiyo tulikuwa tunaipambania Yanga. Kwa kweli nimekumbuka mbali sana.
Kwa watazamaji wanaokutazama leo wajue wewe kwenye hii tasnia ya kuisemea klabu yako kama miaka mingapi hivi upo?
Hiyo inafika zaidi ya 20 na kwa sababu kipindi kile mara nyingi tulikuwa na sema kuzitaja media zingine inakuwa sio vizuri sana, lakini naweza nikataja tu baadhi.
Sasa. Yes, karibu.
Kipindi kile tulikuwa tunazungumza sana Radio 1, Radio Free Africa, Radio Maria, Radio Tanzania, na kulikuwa hadi kuna tulianzishaga na kipindi fulani cha salamu ambacho kwanza ilikuwa kabla ya salamu kuna muziki ulikuwa unapigwa ulikuwa unaitwa katika mashabiki wa Mchinga oh, oh, oh.
Ndio. Kipindi hicho mtoto wa moto. Mtoto wa moto. Kabisa.
Ilikuwa saa 5 kajua jua kanawaka kile. Watu wakiwa vijijini kwa wanasikia kabisa, basi yule mtangazaji anaanza sasa pale na kamata kadi ya salamu pale, huyu anaitwa Wajadi Fundi Wajadi Binadamu Mashaka Mahuta Salamu Club. Yule Wajadi Fundi Wajadi alikuwa ni shabiki wa Simba, yeye ndo alikuwa anasemea upande wa Simba kule.
Wajadi.
Fundi Wajadi Binadamu Mashaka amefariki miezi miwili iliyopita.
Hivi siku hizi wako wapi hawa? Yaani wale watu mliokuwa mnafanya hizi salamu za simu za message, mko wapi?
Yani tupo, unajua imekuja kuuliwa na nini ile mambo ya salamu salamu, ilikuja kuuliwa na hii mitandao ya kijamii ambayo sasa hivi ipo. Kipindi kile hakuna Instagram, hakuna cha nini wala nini. Ilikuwa kwamba ukikuta utakuta sisi tunarushwa kwenye TV, tulikuwa tunarushwa Star TV na ITV. Ndio watu wanatuangalia vijijini. Aliyokuja kuokoa jahazi au Azam TV walipokuja kuanzisha, ndio watu kumbe Daudi Yanga yule ndio huyu. Kipindi hicho wanatusikia sisi kwenye redio. Utasikia Wajadi Fundi Wajadi Midana Mashaka Mauta Salamu Club. Utakuta Hamisi Katonya Sako njia panda ndogo.
Niliwahi kumuona Miss Katonya mwembamba hivi.
Daudi Yanga mwembamba bwana mdogo wewe.
Niliwahi kumuona mshikaji.
Utaona Nuru mtoto Shambalai, Nuru Shambalai mtoto wa yule tajiri mwenye mabasi ya Shambalai, mtoto wake.
Yule ambaye Roma alisema mkija Tanga mje na Shambalai kunizika.
Huyo huyo mzee Shambalai mwenyewe pia alikuwa mwana salamu mwenzetu. Tulikuwa naye kwenye kundi la salamu na ni mwananchi. Ukija upande wako ndio kulikuwa na kina Jerry Muro, kuna kina marehemu Ali Yanga, kuna kina Frank Yanga, Mshamu, Mzee Mkopi. Kuna mtu alikuwa anaitwa Alex. Alex yule Alex alifariki kwenye mechi ya Simba na Yanga, alizimia akaja akafariki. Amos anaitwa Alex. Kulikuwa kuna mtu anaitwa Makaranga pia alikufa kwa uwanjani tena. Mechi ya Azam ndio kipindi amepanda tu daraja. Azam mara ya kwanza Azam anatufunga Yanga, yule jamaa alizimia. Alipozimia uwanjani amebebwa kupeleka hospitali ya Temeke, mwisho wa siku akaja akafariki. Kipindi hicho ndio sisi kwa ile mambo ya media nini zinaanza, ilikuwa media sio nyingi. Na watu walikuwa kwenye kuongea kwenye media, wengine wanaogopa, wengine ndo kama hivyo.
Wanaona ni kazi maalum.
Lakini nimefurahi sana siku hizi. Nimefurahi siku hizi tuko wengi. Nisiposema mimi atasema mwingine haya.
Atasema
Nisiposema mwingine anakuja mwingine. Tena wengine ambao amekuja vizuri sana, amekuja na spidi.
Naona huwa anafurahi sana, ila tu nachukizwa na wale ambao wanaitukana sana klabu. Wajifunze kutoka kwa sisi ambao waanzilishi wa hii kitu. Timu inapofungwa tunakubali matokeo. Hatutumii kwamba timu inapotokea imefungwa au mchezaji kiongozi kakosea kutukana kiongozi au kukashifu kiongozi kupita kiasi. Hapana. Kosoa kwa staha. Kosoa kwa staha, tumia busara kumfuata kiongozi moja kwa moja. Na inatokana wengine kwa sababu utakuta ni shabiki wa Yanga lakini hataki kuwa karibu na uongozi, hataki kuwa karibu na Yanga yenyewe. Kuwa na Yanga yenyewe kivipi? Kuwa na kadi ya wanachama ya Yanga. Yaani ukishakuwa na kadi ya wanachama wa Yanga, kujihusisha kwenye matawi ya Yanga, kujihusisha kwenye matukio mbalimbali ya upande wa Yanga na Simba, kwa sababu sisi tulikuwa tunazikana pia mpaka sasa hivi. Ikitokea tatizo liko upande wa Simba, sisi tunasafiri. Simba ndugu zetu wamepata ajali, tunakwenda kuangalia, kuwapa pole. Tumecheza mechi ya Simba na Yanga tumewafunga, tunakwenda kuwapa pole. Ule ndio ushabiki, kwa sababu Simba na Yanga sio maadui. Tofauti na baadhi ya mashabiki waliodandia treni kwa mbele, wanachukulia Simba na Yanga ni maadui. Hapana, Simba na Yanga ni watani wa jadi. Ndio maana hata kwenye familia katika watoto 10 utakuta wawili au watatu wanakuwa mashabiki wa Simba, wengine wanakuwa Yanga. Ila mtoto anapozaliwa asilimia kubwa anakuwa wote mashabiki wa Yanga. Ila baadaye mwingine kutokana na wengine kupenda vibovu wanaamua kuhama kuhamia upande wa pili. Lakini mambo yakiwa mabaya wanaruhusiwa pia kurudi nyumbani. Kwa hiyo ni waisi mashabiki ambao sasa hivi na wenyewe wamebuka kuja kuzisemea timu zao upande wa Simba na upande wa Yanga. Tujitahidi sana kuchukulia mpira kama burudani, mpira kama furaha. Mpira sio uadui. Simba na Yanga sio uadui. Wasipigane, wakosoane kwa kuchambana kwa staha. Shabiki mwenzio ukiona unamtania anakasirika, mwache. Kwa sababu ukiendelea kumtania anakasirika, mnaanza kushikana mwilini. Pale tunakosea sana. Watu wanakosea sana. Tujitahidi tuwasifie zaidi wachezaji wetu, hata kama mchezaji mbovu. Nilifurahi sana ujio wa JIMMY KINDOKI. Ni sio mnafiki. Yaani ujio wa JIMMY KINDOKI, kipindi anakuja tulianza kumkataa. Mtetezi wake namba 1 alikuwa ni Frenki. Kipindi anakuja pale kwenye mambo ya ushabiki ushabiki, wa kwanza akawa Frenki. Baadaye na mimi nikaanza tukaamua na siku kumtetea. Baadhi ya watu wakawa wanamkataa kipindi hicho, alikuja sio, siwezi kusema mapungufu. Ndio narudi pale pale kwamba kiongozi wa Yanga hata kama kuna sana mapungufu usiyaseme kwenye media, mtafute yeye mwenyewe. Kipindi hicho tukamsema akajirekebisha, akarudi kwenye mstari ambao tunataka sisi. Tukamwambia Yanga nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi. Huyu ndo shabiki wa Yanga. Yanga ndo tunaongoza kwa ustaarabu. Yanga tunaongoza kwa kuzungumza maneno mazuri. Yanga tunaongoza kwa kuwa na wasomi wengi. Yanga tunaongoza pia kwa kupata bahati ya kutoa viongozi wengi upande wa serikali kuu. Fuatilia utakuja kupata jibu. Na kwa nini vile? Kwa sababu wengi wasomi wako Yanga. Wengi ambao watu wenye taaluma zao za uongozi wako Yanga. Kwa kweli wengi ambao wanajua kuzungumzia mpira asilimia kubwa walikuwa Yanga. Sasa hivi na upande wa Simba nao wapo, sio kwamba wapo. Wapo baadhi, lakini sio wale ambao wanatukana wachezaji wao kila siku. Kila siku. Viongozi wao kila siku sakama. Tujitahidi kupambana, mchezaji wako hata kama ni mbovu, jaribu kumsifia. Naye anarudi kwenye mchezo. Mchezaji mwingine utakuta unapomsifia wachezaji wanafuatilia. Wanapofuatilia mchezaji, unapompamba, unapomsifia anakuwa vizuri. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Nataka nikutolee mfano. Nimesema Jimmy, tulipata si usajili, tulimsajili golikipa Shati. Alikuwa Kindoki. Unaona?
Kindoki huyu huyu.
Sio Kindoki Jimmy. Jimmy alijitwisha lile jina kulivaa kumtetea.
Kumtetea Mkongomani.
Tukasema kweli huyu kama tukasema huyu kama enzi hizo Barthez, kwa wale waliomfuatilia Barthez. Kama Van der Sar, kama Robin van der Sar golikipa Manchester. Kama kina Peter Cech golikipa Chelsea. Yaani tukawa tunamsifia huyu ndo mwenyewe. Kipindi tunamsifia yeye, tunamsifia David Molinga Falcao. Tunamtetea kabisa Falcao.
Mpaka mkamuita Falcao wenyewe. Kumpaka mafuta.
Anasajiliwa Yikpe. Tunasema ndo ndugu yake Drogba.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.